Hali ilivyo katika shule hii ya msingi iliyopo kijiji cha Kidogobasi, kata ya Ruhembe, wilayani Kilosa. Hii ni mara baada ya wanakijiji kufunga huduma za kijamii ikiwemo shule hii na shule ya sekondari pamoja na zahanati kutokana na kuwepo kwa mgogoro kati ya watu 21 na wanakijiji wa kijiji hiki. Hii ni Jambo TV na mimi ni Sombonde.
Naitwa Farida Hassani, mkazi wa kijiji cha Kidogobasi. Sisi wananchi wa kijiji cha Kidogobasi tuna kero yetu kubwa, shamba la kijiji. Kulingana na watu 21, kulingana na pesa zao wanatunani hizo shamba hizo wanazirubuni kufanya za kwao, na wakati wazazi wetu walikatwa mitarura pale, walifyeka kila kitu, na sisi watoto wadogo mpaka hivi leo hata mtoto mdogo ukimuuliza shamba zile za nani anasema za kijiji. Sasa itakuwaje wenzetu watu 21 kama kijiji mbona imegawiwa ekari mbili mbili, lakini huyu utamkuta na ekari 7, ekari 8. Wewe serikali gani iliyokugawia mashamba haya? Na wakati wazazi wetu wasema hapo walifuatua mitarura kulingana na hii serikali ya kijiji ipate ardhi kulingana na matibabu yetu ya nini ya kijiji. Sasa leo anazichukua wenzetu.
Kwa majina naitwa Hamis Mohamed Ngabena, ni mkazi wa hiki kijiji, na sababu kubwa ya yote haya mpaka kufikia hapa nilipofikia ni mashamba haya ya kijiji. Kumekuwa na taharuki kubwa siku nyingi, kesi zinaunguruma, lakini msaada na utatuzi hakuna. So imefikia wakati wananchi tumeamua tutumie sheria mkononi ili kuweza kupata haki yetu. Lakini miongoni mwa hayo, wakati tunatumia hizo sheria mkononi, kuna watu wakawa wameniona na kuna mtu alikuwa na chuki zake tu binafsi, inaonekana, inawezekana, sijui, lakini kulingana na hilo tukio nilolifanya la kuandamana na kuja kufunga ofisi na kurudisha yale mashamba, yeye akawa amenitafuta kivyake na amenivamia na kunijeruhi.
Tunahitaji msaada kutoka kwa Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, atusaidie mtihani tuliokuwa nao katika kijiji cha Kidogobasi, maana propaganda zimekuwa nyingi kuliko ukweli aina wowote. Hakuna kiongozi yoyote mwenye uwezo wa kufanya maamuzi katika kijiji cha Kidogobasi zaidi ya rais peke yake. Kwa hiyo tunaomba taarifa hizi rais atapozisikia azifanyie haraka iwezekanavyo, atoe maamuzi ya shamba la kijiji ili tujue hatima ya watu 21 au ya kijiji, ili maisha haya yawepo katika amani katika kijiji cha Kidogobasi.
Kwa jina naitwa Rashidi Salumu Mateleka, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Kidogobasi. Kuhusiana na wananchi kupata paniki au ghadhabu na kufunga huduma muhimu, si kwamba hawajitambui, kwa uchungu na kuomba msaada kutoka kwenye ngazi za uongozi wa ngazi ya juu. Lipi lililoajilia ni kuhusiana na mgogoro wa muda mrefu wa shamba. Juzi kati imekutwa kabisa kwamba kijiji kama kijiji na viongozi pamoja na serikali pia na wananchi na wapiga kura wote hawana maana zaidi ya watu 21. Kwa nini nimelisubutu kulisema hilo? Baada ya kuingia kwenye shamba la kijiji na kuchimbua mazao ambao yale mazao yameingia kwenye ubia wa serikali ya kijiji na wabia, ambayo katika ubia huo serikali ya kijiji ilipendekeza ndani ikaleta kwenye mkutano mkuu, tukawapata wabia washirika wa uzalishaji wa zao la mua. Baada ya kutoa gharama zao zote kwenye pato 100%, 40 kwa ajili ya serikali ya kijiji kwa ajili ya maendeleo mbalimbali na 60 kwa ajili ya wale wazalishaji. Tumeenda nao hivyo, na kuhusiana na huduma ya jamii kuhusiana na 40%, kijiji tayari kishaajiri private walimu 4, kwa kila mwalimu mmoja anapewa posho. Mkataba huo mpaka kwa mkurugenzi anajua, halmashauri ya kijiji inalipa kwa walimu hao 4. Wana muda sasa karibuni wa miaka 5. Na pia halmashauri kupitia kwenye pato hilo la 40% kwa ajili ya maendeleo ishatengeneza boma 2 la shule ya msingi kwa ajili ya huduma ya mawa. Huko nyuma wananchi walikuwa wanachangishwa kuhusiana na walimu na michango mbalimbali, matofali na nini kuhusiana na nini, lakini baada ya kukaa hapo pamoja na nini, lakini juzi kwenda kuchimbua mua huo wananchi walipata ghadhabu. Sasa ni nini sasa kinachojuza? Sisi tunaenda kwenye cheni ya usimamizi wa huduma za jamii, baadaye tena hao tena wanakuja kuchimbua. Nia ni kwamba kwa watoa hao wabia wasifanye partner na serikali ya kijiji na jamii iokoke na gharama zile za michango mbalimbali. Baada ya hapo Mimi kama mwenyekiti kupitia kwa wabia tukaripoti polisi, tukapewa askari mmoja na bwana shamba wa kata, bwana anaitwa Abati, tukapita pale kuzungusha kutizama eneo ambalo walibia lina eneo kama eka 5 kasoro. Basi tukaenda polisi kutoa maelekezo na nini, bado tena imeonyesha wale wenzetu wanaingia kumrubuni yule mbia kwamba ishtaki kijiji, wamekupa shamba lenye mgogoro, sio shamba lao. Na hiyo nimeipata kauli kutoka kwa mbia, nikamwambia mkataba wetu heshimu vile tulivyokubaliana. Anasema mimi naheshimu mkataba na nitaendelea na kazi. Je, katika hao wanaendeleaje sasa? Kuendelea, tunaona jioni wao wamerudi wako huru, wakati sisi uelewa wetu kwamba kuchimbua mazao ni kesi ya jinai. Hapo wananchi wakawa wananiuliza, mwenyekiti, mpaka sasa hivi wamefikia wapi? Nikawaelekeza, wakasema sasa juu ya hivyo inakuwaje? Jioni ilivyofika wao wakaendelea kutangaza kwamba kesho tunaendelea kwenda kufanya kazi ya kuchimbua lile zao. Wananchi wakasema sisi na wao, kesho si asubuhi tunadamka kule shamba. Na ni kweli asubuhi wananchi kwa nguvu zao wakaenda shamba. Walipofika shamba wakawakuta wale wameshafika, wanangojea trekta waendelee na huduma zao walizoahidi. Walikuta diesel pale madumu kama matatu yenye uwezo wa lita 60 hivyo, wakingojea trekta ifike wafanye hivyo. Mimi nikaenda kuripoti polisi, kwenda kule polisi katoa maelekezo CD, nikamwelekeza wananchi wangu mpaka sasa hivi wapo shamba kwa ajili ya kuzuia hao wasiendelee na ile huduma. Bahati nzuri au mbaya, wale wawili viongozi wa pande ya pili walishafika kule. OCD akauliza mtaendelea kulima leo kule au vipi? Wakasema tuendelee.
Kiufupi sisi tumetuliza hiyo hali kwa sababu hilo jambo linataka busara ya hali ya juu, sababu ni jambo ambalo limehusisha muhimili.
Ndio mkuu.
Halo, ni jambo ambalo limehusisha muhimili wa mahakama. Wanacholalamikia wao na wanachopinga wao ni hukumu ya mahakama ambayo imetolewa kisheria na kihalali kabisa. Sasa baada ya yote kufanyika, busara ikatuambia kuna timu ya wanasheria inapitia hiyo hukumu, sababu bado ilikuwa haijafikishwa. Kuna timu ya wanasheria ilikuwa inapitia hukumu, lakini na mkurugenzi naye tukamwelekeza akae na pande zote mbili kwanza kusikiliza kabla makubaliano yetu ya mimi kufanya kikao, kufanya mkutano mkubwa wa hadhara siku ya Jumatano, ili sasa kutoa ripoti na msimamo wa serikali. Kwa hiyo busara ambayo imetumika kwa sasa hivi ni kwamba tumetaka pawe na utulivu, watu warudi kwa majukumu yao, wakati tukipitia haya masuala ya kisheria, ili kusudi tutakapokutana Jumatano tuweze kutoa msimamo wa serikali na shughuli nyingine ziweze kuendelea. Nzuri, mimi ndio maana tunasema tunakuja, na ndio maana tumetaka kwamba kwanza hii timu ya wataalamu ifanyie kazi haya masuala lakini pili sasa ndo tunakuja kwa ajili ya kuzungumza na wananchi juu ya yote hayo kwamba sio busara na wala sio uungwana, kwa sababu kuna kikundi cha watu kidogo tu ambacho kinachochea hilo jambo kwa minajili ya kutaka kuvunja sheria. Sasa sisi kwanza hatukutaka kuingia kwenye mtego wa kuleta vurugu, sababu wao walitengeneza mazingira ya kwamba vurugu zitokee. Kwa upande wa serikali tumetaka kuepusha hizo vurugu ili wananchi warudi kwenye shughuli zao, turudi tuje tuzungumze. Na ndio maana nikasema pande mbili leo tumeziita na tumekutana nazo na tumezungumza nazo. Kwa hiyo sasa baada ya mazungumzo ya hizi pande mbili, upande ule ambao umeshinda mahakamani na upande ambao ulishtaki mahakamani, tumezungumza nao ili kuwasikia nini hasa hoja zao za msingi ambazo zimekwenda zimetengeneza mpaka ushawishi kwenda kuhamasisha uovu wananchi. Kwa hiyo nadhani mpaka leo jioni baada ya timu ambayo tumeituma ya wataalamu wa kisheria kukaa na wakamaliza wakatupatia ripoti,